Sina maneno mengi. Kwanza tu rambirambi yangu kwako na familia.
Asante.
Kupoteza mama ni kitu ngumu sana kwa maisha ya binadamu, na mtu ambaye amefanya naye siasa ukakuwa ulivyo. Mimi nimekuja tu kujitambulisha kwako. Unajua safari yangu na wewe, pali tulikuwa mpaka tukakuwa sasa. Mimi tu nauliza Wakenya, nauliza Wakenya, nauliza Waluhya, mtoto Sifuna amekuja na hakuna mpango ambaye ilikuwako Waluhya wakae pamoja watafute leader. Hakuna. Huyu mtoto alikuja tu 7 months ago. Who knew Sifuna?
No one.
No one. This is a messiah who has come to uplift us from this darkness. Ya hawa watu wanazungumza tu term, miaka yake imekwisha. Sisi tuwe tayari tu kupigia Sifuna kura, na namsihi Sifuna, kitu ambayo nataka uweke maanani ukizungumza na hawa watu wa Kenya ni wale Gen Z ambao hawana kazi. Njia gani utafanya tofauti na hii? Wote wamekuwa Kenya, hawa Gen Z wapate kazi, kwa sababu huyu ameuza factory zote, sasa hakuna kazi.
Thank you, thank you. Makofi kwa Mheshimiwa Wamang'oli.
So asante sana, na Mungu alinde huyu mtoto na wale ambao wanamfikia wapate kushindwa kwa jina ya Yesu.
Thank you so much. Yes, our senior.